Bin Justin ile ni niseme Afro East Flavor ni game ya Bin Justin, lakini Afro East na Afro Bembe ni game ya kila anaifanya kazi, so ieleweke hiyo. Unajua mimi pia siaminiki kama ukiongozwa sana na kilema utafika mbele ya, au kuongozwa na mtu ambaye unajua ukiniongoza unatakiwa uwe unafanya vizuri.
Okay.
Nikifanya vizuri zaidi yako huwezi ukaniongoza kabisa kabisa. Inatakiwa mimi ndio niwe kiongozi wako, na yote ambaye ana action muda huu au ana focus aweze akapendezwa sana. Mimi siwezi nikapendezwa sana kumuona akijiita msanii wa Afro East kwa sababu imejaa na wengi vijana ambao hawawezi kazi, juhudi zao wanajituma ndio sawa, lakini hawana
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana, mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Leo tumerudi tena, ni mtangazaji wako Moses King, lakini pia niko na my brother Emoda Rapper. Brother, inakuwaje?
safi. Labda sijui kuhusu wewe.
Poa kabisa. Vipi mishe pande hizo?
Huku tunamshukuru Mungu kidogo tunapambana, japo maradhi ndo hayatuachi kabisa,
Pole sana kabisa. Nini kinasumbua kaka?
kichwa alafu mguu unavimba.
Milambo.
Sijui
Pole sana man. Okay. Bana, mimi nafurahi kwanza kupiga na wewe story kwa leo. Nafikiri ni muda sasa upo Marekani, lakini nafasi ilikuwa haijapatikana kupiga story. Anyways, mimi ningependa tuongelee kidogo kuhusiana na masuala ya muziki, lakini pia na mambo mengine yanayoendelea kwenye entertainment yetu hapa Wabembe au Afrika au Marefiji hapa Marekani. Nataka nijue kwanza kwa upande wako, hichi kinachoendelea in general kwenye industry yetu ya muziki, kwako wewe unakionaje?
Kama kipi huenda like ningelijua kama kipi kinaendelea sana sana.
Okay, kuna haya mambo kidogo ya niseme haya mambo ambayo yanaongeleka ongeleka kwamba kuna industry za aina mbili, kwamba watu wameshagawanyika mara pili. Kuna wanaojiita Afro East Flavor, lakini pia kuna wanaojiita Bembe Afro Bembe. Ningependa nijue kwanza kwa hilo situation kuna nini kinaendelea?
Mimi sioni kama kuna kinachoendelea hapo, but so sio ajabu sana watu kujiita hivyo, nadhani haiwezi kaleta utata sana kivile upande wa Afro East na Afro Bembe, sioni kama kuna utata, ni vile tu watu wamoja wameamua tu kujisikia mziki wao uweze ukaitwa Afro East na basi.
Okay. Lakini kwa upande wako unahisi labda hichi kitu kina faida yoyote?
Yes, kina faida upande wangu. Kwa safari ya kwanza nilifikiria itakuwa ni faida kubwa kwa industry yetu, kwa sababu itakuwa inajenga moja au mbili tatu ya changamoto ya watu kuget confused na kuwa wana compare ipi ndio iko bora zaidi ya wengine. Ndo upande wangu niliyouona kwa mara ya kwanza. Safari ya pili nikaja kuona haina sababu ya kubishana.
Okay.
Yeah.
Lakini ukipewa nafasi labda Emoda, wewe kama mkongwe wa game hii niseme, kwa sababu umeanza kitambo sana. Ukipewa labda nafasi ya kusema eti okay, uchague jina moja ambalo linaendana na muziki wetu kati ya Afro East Flavor na Bembe Flavor, kuna jina gani ambalo unaona kama vile lina deserve sisi kulichukua?
Mimi kwako naweza nikasema jina la Afro Bembe lina deserve.
Okay.
Afro Bembe lina deserve kwa sababu linabeba, lina message ndani yake tofauti na Afro East. Wengi huwa wanahofia huku, sio kama Afrika, wanahofia labda kuitwa Bembe wengine kwingine, au kusema lile kauli Bembe lina sound vibaya kwa watu wengi, lakini kwangu hai sound vibaya kwa sababu hata nikili sound different still tu niko Mbembe kwa in a way ya kukwepa hiyo Afro Bembe stuff like that.
Yeah.
Sioni kama kuna namna yote ile ya kukwepa Afro Bembe au Bembe kusound kwenye mziki wako wewe unaofanya, haijalishi unafanya lugha gani.
Sawa. Kutokana na hayo majina, labda unahisi kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kama mabifu kwenu nyinyi wasanii, kutokuongea au kutokuwa na bondi nzuri kutokana na majina hayo mawili?
Bifu ipo na nadhani hata nyinyi watangazaji wa medias washaweka baadhi yao wana bifu pia na wasanii kutokana na hayo majina, na sio kwamba kwangu sichukulii bifu kwa sababu sionagi maana ya bifu upande wangu, lakini kuna ile sitofahamu baina yetu sisi wasanii.
Oh yeah.
Nikizungumzia kuna walio wengi wamepinga hilo jina, ishara ya kwamba wanataka liendelee lile. Sasa lile ni jina lililoundwa na watu kama saba sijui, wanataka ndio liwatawale wote. Yaani kuna watu wanataka kutawala game kama ya kwao, alafu wengine wao wanafanya kama mgongo wao. So like, hiyo ni jambo ambalo sijapenda, na usawa ndo unatakiwa kwenye game.
Okay.
Kuna uhuru, ndio uhuru uwepo.
Ushawahi kuwashauri labda baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye Afro East Flavor, ukawaambia hilo jina labda halitufai, tunatakiwa tuende na hili kutokana na sisi ni Wabembe, vitu kama hivyo labda?
Hapana, sijawahi kumshauri mtu, lakini kuna msanii ambaye niwahi kuongea na Squeezer, nikawa nimemwambia kuhusu baadhi ya changamoto au challenges zinaweza kutokea kwenye game, asione mashaka, kwa sababu nilikuwa na kazi naye na haikuwa kwa ubaya.
Okay.
Niliongea na Squeezer, nakumbuka kipindi hicho, nikawa nimemwambia sijui na nini, changamoto ziko hivyo, nataka kugawa industry, lakini wakiona amegawika, mimi naweza niliwishi tu baadhi ya mambo tu kwake, lakini sio kivile, ila kwenye exclusive ya Gaspar ambaye alifanya na Alexander pia wakawa wamegusia neno hilo hilo la Afro Bembe na Afro East. Kila mmoja akilisikia Afro Bembe anaona liko poa, limekaa kwa, sioni kama kuna ubaya. Pengine watu baadhi kama wale wangeliona labda halina usawa ndani yake, ningeliona pengine nimekosea kuanzisha jina kama, lakini kwangu mimi nimeona linapendeza na walio wengi wamenisupport, kwa sioni kama kuna ubaya. Afro East waendelee kufanya hao Afro East tu, kwa sababu ninaona kama ni Afro East ni muziki wa familia na ni kama jina limeanzishwa kifamilia familia.
Okay. Sawa, tukisikiliza maneno ya watu labda wanavyosema kwamba jina la Afro East Flavor limeundwa na baadhi ya watu ambao sio wasanii wote. Lakini ningependa nijue pia kwa upande wa Afro Bembe kuna wasanii wangapi ambao labda wamechangia kuunda hilo jina?
Wasanii sio wasanii wa kutosha waliochangia kuunda Afro Bembe, but mawazo tu ya wasanii kadha wa kadha, na sidhani kama lilikuwa kama kundi kuundwa jina kama hilo, hapana.
Okay.
Ilikuwa tu ni maongezi ya kawaida, nikaona na mbona kama tunafanya kitu ambacho hatueleweki, afu naangalia Afro East Flavor, so Afro East, oh, East ya wapi? Nikaona hai make sense hata kidogo, kwa sababu nimetoka nyote East, wanazungumzia East Uganda maybe kwa sababu tuna wasanii wa Uganda, Burundi, Rwanda na wengine kadha wa kadha, ndo akaona hiyo kama Afro East, but haiko Afro East. Sisi hatutegemei kuita Tanzania, ndio cha kwanza hicho. Mimi moja napiga X hicho kitu cha kutegemea kuita Tanzania na kuwapa watu wa media like kama Wasafi na wengine wote kufanyia kazi zangu promotion hapa.
Haunaga hizo wewe.
Na imani hiyo sio eti sinaga hiyo, sina imani kuwa ukifanya hivyo ndo utatoboa. Hapana, kutoboa ni kazi yako tu. Wenzetu wanaiga na lugha zao, wanahiti na lugha zao wenyewe.
Okay.
Ukizungumzia Nigeria wanazungumza kile Kiyoruba na Yausa, wengine wanazungumza Igbo na zinasikika kabisa, inaeleweka, na unakuta maneno baadhi kama nilivyosemaga before like kama kauli ya nyashi. Nyashi sio Kiingereza, ni Yausa, ni yale malugha yao. Sikiliza nyimbo ya Rema Ozeba. Ozeba sio Kiingereza. Kwa wanaita na lugha zao, sio kaona wapo kimataifa kwa sababu eti wameimba Kiingereza. Pana, wanasupport kile cha kwao kwanza wenyewe, alafu kilipopata support kwao wakaanza kutoka na kwenda kimataifa. Kwa hiyo walianza na cha kwao ndani mwao kwanza, ndio maana wengi wao wakubwa huwa wanakuta mpaka sasa hivi wanaimba cha kwao kama Mr Flavour, Fino na wengine wasanii kadha wa kadha. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya sana hapo, mimi kwa upande wangu sioni kama kuna ubaya.
Okay, poa sana. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na mambo ya Dafesta, japokuwa yameshapita, lakini inabidi tuyazungumzie pia kwa sababu ni mambo ambayo ulihusishwa na wengi walilalamika kwa kutokuwekwa kwenye rapa bora wa mwaka. Kwako labda wewe nataka ulitamke kwenye Moz Public TV, ulilichukuliaje lile kwako wewe Moda ambaye kila mtu anakufahamu kama rapa, lakini ukakosa kuwekwa kwenye zile nomination za rapa bora wa mwaka?
No, ina maana pengine labda sijafanya vizuri huenda au hawanifahamu, it's like ni watu na wenyewe wanaweza kawa hawamfahamu kila mmoja.
Okay.
Huenda watu wengi wananifahamu, lakini wao ambao ni kamati ya nani hawakunifahamu, walikuja kusikia Emoda. Huenda wengine wakawa wanafikiria maybe labda anatakiwa kuwa msanii bora wa mwaka, japo nilikuwa sina nyimbo ndiyo ya Wapo kwenye msanii bora mwaka, unaweza ikawa ni msanii bora lakini sio wa mwaka, kwa sababu mwaka ulikuwa ni mwaka na sijafanya vizuri kwenye huo mwaka na mwenyewe unajua hilo. Na kutokuwekwa kwenye tunzo za rapper bora, wale waliowaona kwanza, unajua kuwa nominated ni jambo la like ni bahati yani. So kila mmoja anakuwa nominated. Kwa ukiwa nominated unamshukuru kwanza Mungu amekuona. Kwa sipo uko nominated ina maana sijaonekana, kwa nina pia ni keep focus, labda wanaweza wakaniona hata siku nyingine wakaniweka kwenye tunzo za
Okay. Haikukukata labda kwa sababu watu wengi walionyesha kuumizwa na kile kitu, kwa sababu najua jina la Emoda nafikiri ni jina ambalo lipo popular kidogo kwa hii rika yetu niseme. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaambiwa bana unamjua Emoda na akasema amjui. Hata kama anaweza akawa amjui sura, lakini lile jina la Emoda nafikiri ni jina ambalo linajulikana sana. Kile kitu labda akikukata, lakini pia watu walionyesha kuumizwa sana na kile kitu. Kwako wewe hukuchukua reacting vibaya kuhusiana na gisi watu walivyokuja kureact?
no reactions zozote. Si unajua kwenye maamuzi unatakiwa usiangalie unamwamulia nani, na ndio maana wanasemaga ukitaka kumua nyani usimtazame usoni.
Yes.
Hii kauli ikimaanisha kuwa unapoenda kufanya jambo lako usisikilize watu wanasema nini. Bora lawama kuliko aibu. Kwa huenda ukaona huyu mtu unamjua huenda na hafanyi vizuri, ni bora ukalalamika yeye, lakini ukafanya kile ulicho kuliko kufanya kitu ambacho kesho lazima kingeleta aibu kwa yeye aliandaa. Lakini jina langu naelewa jina langu linafahamika na walio wengi vile, lakini kuhusu kuvunjika moyo, mimi ndio kitu ambacho sijawahi kwenye maisha yangu.
Okay.
Unaweza ukaniona nikilia, unaweza ukaniona nikihangaika, nikifanya vyovyote vile, nikatukana, nikafedheshwa, lakini hutokaa unione nimevunjika moyo, yani nimekata tamaa. Hapana.
Atatamani mwiko.
Mimi ya kukata tamaa haiwezekani kwangu. Sio tu kwamba inawezekana, no, like kwa sababu najua kitu kinachokata tamaa kwangu naaminigi ni maiti tu peke yake, lakini mimi kama niko hai bado hapana.
Okay. Sawa, Emoda ni mtu ambaye ni msanii ambaye hakati tamaa kama ulivyosema, lakini pia ni msanii ambaye yupo kasi sana kwa kutoa ngoma. Kuna wasanii wengi wanalalamika kwamba mnasumbuliwa sana na madirector pamoja na maproducers. Nataka nijue kwa upande wako labda kipi ambacho watu hawakijui kutokana na Emoda ndio maana amekuwa msanii ambaye anatoa ngoma back to back bila kuwa na kuchelewesha.
Yo, kitu cha kwanza usichokijua mimi na director nyumbani.
Okay.
Cha pili, wanaweza wakazungumza kuhusu maproducer, lakini inatokana na mahusiano yako wewe na producer, na mahusiano ya aina gani. Mimi sina vita na producers. I mean, nafanya kazi na producers wote, sichagua wala kubagua ni yupi. Ina maana inatokana na ule ukaribu wetu na uaminifu pia. Unajua kazi na dawa. Kwenye kazi tanguliza kwanza kazi yake, anafanya kazi yake kwa sababu apate hela. Kwa unapomchelewesha kwenye hela lazima akucheleweshe kwenye video. Nikimaanisha kuwa wengi pengine ni wamabania sana mfuko kwa producers, kwa wampi kile kiwango ambacho producer anajifeel comfortable kufanya kazi zao, ndio maana anakuwa anasumbua. Na wengine pengine, wengine na maproducers wanalalamika, wasanii wengi hatujui kuimba.
Okay.
Tunampa kazi producer kiasi cha kwamba anaangalia nianzie wapi wimbo kama huu, anaanza kujiuliza maswali kama hayo. Kwa kwetu sisi pia tuangalie ni kazi gani tunazotumia watu wengine, ili mradi akisikia kazi asema hapa nitajitahidi nitoe kazi. Unajua sio kila, yani hata upo huku ndio unaweza ukatengeneza likazi likaenda kama Salabama, ni Kizulu lakini wazungu wanakicheza vile tu, hawaelewi, lakini ndio vile vile tu tunaenda mule mule vile, na hakuna anayejua wazulu wanafanya muziki wa aina gani. Wanaita Zulu music wenyewe wanaita hivyo, inaitwa mapiano. Sasa hivi inafanyika kila sehemu. Kwa na sisi tunapojiunda na kufanya kabisa baadhi ya vitu, kuna mmoja kabisa kati yetu atafanya kazi kubwa na tutaenda wote pia vile vile, japo mmoja wetu ameshaanza kutuonesha mwanga kama mdogo wetu Fonda kwa hatua yake aliyoifikia pale vile, inaridhisha kwamba na sisi tuna vipaji, kwa sababu alipotoka Fonda mwenyewe anaelewa kuwa nimetoka nimeacha watu wanafanya na wakifanya wanafanya vizuri. Haimaanishi yeye ndo anafanya vizuri, lakini kuna watu wanawajua kabisa hawa wakipewa nafasi watafanya vizuri.
Okay.
Okay. Unahisi labda watu waga wana comment kwamba Emoda labda anatoa ngoma vile kwa sababu ya mdogo wake, sijui anashuti vitu kama hivyo, labda hakukuwagi malipo ambayo anapitikanaga kutokana yule ni damu yako, ni mdogo wako. Nataka udhihirishe hichi kitu mbele za kamera zetu. Kuna kitu gani ambacho kinapitikanaga kwenye malipo kati yako wewe na Director Sebastien? Kwa sababu najua almost ngoma zako karibia zote yeye ndo anakuaga msukani pale ameshika kitu.
Nadhani sijatoa nyimbo nyingi na director Sebastien, nadhani hazijapita 4, nadhani hazijapita 4, 3, ya, inawezekana 3 huenda.
Okay.
Yeah, huyu ni mdogo wangu cha kwanza amefika Marekani. Kila mmoja unajua hapa Marekani unafika unaanza kama mwanzo. Kila kitu unatakiwa kukinunua wewe. Kwanza maeneo unayoishi tu yenyewe unatakiwa kwanza kurent, ununue kitanda, ununue viti, ununue usafiri, ununue chochote kile ambacho unatakiwa kuanza. Ina maana unaanza mwanzo. Kwa anavyofanya hivyo pia vinaweza vikawa vinamchelewesha kwenye kazi zake, si unajua. Kwa tunasapotiana. Mimi na mdogo wangu hatufanye tu kwamba kwa sababu tunafanya au hatulipani, kwa sababu ni tunasapotiana.
Okay.
Ni mdogo wangu, kuna mambo mengi sana ambayo sio lazima nimlipe, na hata nikimlipa siwezi nikaweka public nimemlipa shilingi ngapi, kwa sababu kuna kiwango ambacho hata naweza nikampa leo nikajisikia ninampa dogo fanya hivi. Wewe ukiomba kwenye video hata useme utashuti video mbili na yeye hauwezi.
Okay.
Na mimi sio tu kwamba nafanya na director moja kwa sababu ni mdogo wangu, hapana. Yeyote yule director nikimuona tu anafanya vizuri lazima nitamtext na nataka maybe labda nitengeneze kazi moja au mbili ili niangalie uwezo wake naye kwanza kutengeneza kazi kwenye kazi yangu atafanyaje. Kwa hiyo sioni kama kuna cha kuongea sana kuhusu mdogo wangu. Upande wangu nimeona kama hiyo iko imekaa fresh yani.
Okay. Lakini unajivunia sana kuwa na mdogo wako mwenye kujua kazi kama hii.
Yeah, unajua ni kubarikiwa pia kwenye familia yenu ukiona mmoja ana kipaji. Brother, unajua unapozaliwa tu binadamu unakuja umepewa na kipawa.
Okay.
Yaani hicho ni cha kwako wewe utakachokitengeneza, yani ina maana utakachokifanyia kazi ili mradi uje uishi maisha duni. Sio tu kwamba uje ukipatie hela, hapana. Kwa sababu jiulize tu, bila hela watu wangeishije? Ni fresh tu angeliishi salama, lakini hicho kipaji kilitakiwa kiwe kinakuingizia riziki, yani kiwe kinakupatia mlo, wewe unapata kula. Na ninapoangalia wanyama wengine, vitu kadha wa kadha vinavyoishi bila fedha na vinaishi tu vizuri, na maana kuna vitu Mungu anakuja na kukabidhi unapozaliwa. Kwa ukiona mtu wako kwenye familia yako kakabidhiwa kipaji cha aina yoyote ile, sio ushonaji, uchoraji, nini, support ni jambo la kujivunia sana, na umshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu kila familia inakuwaga inataka pia kumuona mtu wao huyu hapa hivi hivi na hivi. Hata wazazi wetu wanatakaga kutuona pia vile vile, wakiona mwanae amefanya hivi, anapoenda kila sehemu ndo mamake fulani, ndo mamake fulani, ndo babake fulani, wenyewe wanajifeel na wenyewe na wenyewe nimezaa japo ni hivi vitu kama hivyo.
Okay. Poa, mimi natamani nijue kuhusiana na ufanyaji wenu kazi na mdogo wako. Najua hamwezi mkafanya kazi zote hizo tu kwa amani bila kujibizana kitu chochote labda. Nataka nijue kile kitu ambacho waga anakukeraga au ashagawahi kukukera wakati mnafanya kazi, mdogo wako.
Mimi ninapopenda kufanya kazi naendaga straight kwenye direct, yani kwenye direct point that, I mean kwenye ile point director, na maybe tunaweza kuplan labda tutashuti sehemu hiyo, sehemu tumeshafika mambo mengi sasa. Kwanza natakiwa hiki kiguso, kile kiguso nini. Mimi napendaga tukifika ile sehemu tushaiona, tushaijua iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa ufika pale vyombo vipangwe, shooting zinaanza. So unaenda huku unagusa huku, yani ile kupoteza muda tukiwa tuna target ya kufanya jambo fulani sipendagi kwa upande wangu, lakini yeah.
Okay.
Au hiyo ni hali ambayo sipendagi kwa kila mmoja. Kuna mtu anaweza kukupigia simu, oya mwanangu tunaenda na saa 3. Sawa, mimi nishajua tayari saa 3, ina maana saa 2 na dakika kadhaa niwe nimeshaamka, nimefanya baadhi ya mambo yangu, nifike pale hiyo saa 3 kamili tufike na tuanze safari. Kila mmoja amelala, amejua appointment ni saa 3 tuanze safari. So ile mimi nafika ndo bado naoga. Unaoga dakika 20 kubadili nguo, nataka maliza kuchomoka nje uchomoki. Hivi ndo naanza kupaka mafuta masaa mawili mengine. So kwa mdogo wangu tu, kwa kila mmoja wasipendagi hivyo.
Okay. Okay. Lakini kuna ambacho ashawahi kukufanyia chochote kile ambacho kikakutoa mpaka kwenye mudi kabisa kushuti video?
So kwenye video yangu nilitoa mudi, ma directors baadhi walinitoa muda. Sasa yeye Kipindi cha tunajibizana vibaya vibaya, kipindi tunajibizana vikali na jamaa fulani anaitwa Wizgenge. Wizgenge kule kati. Yeah. Alinitoaga kwenye modi kwa sababu kuna nyimbo aliimbaga RIP, wakawa nadai mimi ndo RIP, wakawa na promote picha cover wanaandika mimi kifuani eti RIP. Ile hali sikuipendaga, alafu kuja kusikia mdogo wangu ndo akashuti nyimbo kama ile, alinitoaga kwenye modi, nikawa nimemwambia kitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo ulimind na kile kitu sana.
Yeah, hata wewe unaweza ukamind. Sio mimi tu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Wewe ndo hujafa.
Lakini unatangaza kumefariki.
Alafu anaenda kuzika picha yako kule makaburini, wanaacha na kwenye msalaba picha yako kusema eti RIP, hiyo haipendezi. Yeah, siku kwa upande wangu sikupendaga ile hali.
Poa, Emoda ni msanii ambaye ana sio mchoyo wa kupatia watu nafasi za makolabo. Nataka nijue kwanza kwenye kolabo ambazo ushawahi kuzifanyaga na watu wengine, kolabo ipi ambayo unasemaga huwezi ukaisahau? Najua zote hauwezi ukajisahau kwa sababu ni kazi zako pia, lakini ile ambayo unaonaga okay, hii ni kolabo ambayo ilinipigishaga hatua fulani kutoka hapa kuingia sehemu nyingine.
Naam, so lazima collab ipo. Unajua mimi siaminiki kwenye kutoka na collab au kufanya vikubwa kwa sababu ya collab. Na hapana. Cha kwanza mimi napendaga kufanya mziki ambao hata ukibuma kwenye media, kwenye radio au sehemu yoyote ile ukagoma kusikilizwa, nikawa na enjoy binafsi kuwa nasikiliza. Yaani nyimbo yangu natakiwaga kwanza ni enjoy binafsi kuwa nasikiliza, kwa sababu mimi napendaga nyimbo za vibe, right? Zile vibe mimi napendaga mwenyewe ni vibe. Yaani mwenyewe tu ni nyimbo yangu lakini ni vibe mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwanza nalipendaga. Nitarudi kwenye kukujibu kuhusu swali lako hilo. Cha kwanza ndio nitaka niseme hicho. Cha kwanza napendaga kufanya nyimbo ambazo mwenyewe tu binafsi, hata nyimbo ikibuma sehemu yoyote ile nifanye tu muziki mzuri.
Okay.
Cha pili kwenye collaboration, sita saulikaga timu zangu zote mbili, nikimaanisha niloanza nayo ya Key Boys na ambayo ilikuwa na kina Shadow Boy, Max Vocal na Winner. Nyimbo ya kwanza nimefanya nadhani ilikuwa Elema na Yobe kwa kusapotiwa na Nyago Man pale, ilikuwa ni vikali sana.
Okay.
Alafu ya pili ni hii ya mimi Edwin, Special Boy na Nyambi. Ni vitu baadhi ambavyo siwezi nikavisahau, na tulifanya nyimbo kama Napenda na vingine zingine.
Okay. Okay. Kwenye kupana hizo nafasi za kolabo kwa Emoda, kunakuwa kuna utaratibu gani? Unafanyaga vile kwa kuwasapoti wenzako au kuna kuwaga kuna ni support lakini unabidi uweke malipo kidogo?
Siamini kwenye kumlipa mtu ndo kutakufanya ubadilike sana. Siamini kwenye kufanya baadhi ya mambo yako wewe eti nafanya haya ndo atakusaidia namna moja. Kwanza kumlipa mtu hatuwezi. Nafanyaga vile kusupport wenzangu. I mean kuwasupport kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mtu akija kusema mwanangu nataka kuimba na wewe, kakuona kwa nafasi moja au nyingine. Kwa ile kukuona kwa nafasi moja nyingine akaamini kabisa kazi nikifanya na wewe itakuwa hivi, ni moja la kitu ya kujivunia sana. So kutanguliza pesa kwanza haiwezi ikawa ni sababu ya mimi kupenda kivile. Hapana, lakini mimi huwa naangalia kwanza tumefanya nini. Na tunaenda
Hivi Emoda anakuwaga na management?
management ni mdogo wangu.
Director Sebastian.
Yeah, yeye ndo management yangu. I mean yeye ndo ananipangia mipango mingi sana.
Okay.
Na ukiona mimi nimekutext mwenyewe kuna collab nataka tuifanye, na maana nimekuona mimi mwenyewe pale. Kama yeye hajakutext ina maana.
Okay.
Yeah, na kama
Ina maana yeye ndo huwaga ana testi watu kama vile anahitaji ufanye kazi na mtu fulani.
yeye ananiambia fulani yuko vizuri, yeah, ni mbaya sio mbaya.
Okay.
Mimi siwezi sionagi akukwagi msanii mkubwa kwangu kwa kusema tu kwamba huyu ndo mkubwa au ndo anafanya vizuri nitake collab naye. Nikikuhisi kuna unastahili kwenye kitu changu nitakutext na nitakwambia eti mwanangu tufanye. Haijalishi una ukubwa kiasi gani, una udogo kiasi gani, kwa sababu siaminiki kwenye udogo au ukubwa juu. Nishafanya na wasanii wengi ambao ni wakubwa zaidi yangu collaboration, na walianza wenyewe kuniomba. Kwa mimi nikikuomba respect kwanza ule mwito wangu pia, na ninachokiamini ni hicho.
Okay. Poa bwana, mimi nataka turudi sasa kwenye ngoma yako ambayo unaitoa siku hizi ambayo inaitwa Mundee. Bwana Emoda, watu walikuzoea sana kwenye hizi ngoma zako za hivi na nahisi pia watu walikumisi sana kwa sababu niliona baadhi ya comment na watu wakidai kwamba huyu ndio Emoda tunayemjua sasa. Nataka nijue mapokezi ya hii ngoma yalivyokuwa. Ni mapokezi makubwa anyways, sasa hivi ina wiki mbili lakini na K32 huko. Ni gap kubwa sana ambayo sio kawaida kwa ngoma zetu zinazotoka siku hizi, kwa sababu naona kama vile kidogo view hazipandipandi kama zamani. Nataka nijue labda mapokezi ya hii ngoma wewe inakupa motisha gani kwenye moyo wako?
Cha kwanza naweza nikasema mimi sio wa zamani wanayemjua, yani mimi sio wa zamani wanayemjua, wazingatie nilivyo sasa, wachane na nilivyokuwa.
Okay.
Kusema hivyo ni kwamba so like mimi sipendagi kuzoeleka, cha kwanza ya watu wanichukulie eti huyu ndo Emoda nayemjua. Mimi najijua mwenyewe, yani kwanza mpaka kufika sasa ni pale nilipojijua kusipo nilivyokuwa. Ninaamini sana kwenye mabadiliko. Yani watu wengine wao wanawalaumu watu. Hapa naweza nikaongea kwa kirefu kidogo. Watu wengi wao wanalaumu mtu umebadilika. Sio tu kwamba mtu amebadilika, ni Mungu ndo anabadili watu.
Okay.
Kwa sababu nimekuwa mimi utotoni sikuwa na ndevu, mabadiliko haya sikuyapenda mwenyewe kwa sababu nilijua ni gharama zinanijia. Natakiwa ninyoe nywele na ndevu, ni vitu ambavyo vitaniingiza kwenye cost zingine.
Okay.
Nikimaanisha kuwa mabadiliko kwa binadamu ni hacha yabadilike, na wamzingatie binadamu pale anapoamua kubadilika na kuwa vile anavyotaka kuwa. Mapokezi ni mubasha na yaona mapokezi ni makubwa, japo yalikutana na nyimbo nyingi hewani. Kila anapoposti kazi zangu kuna kuwa na nyimbo nyingi zinatoka siku hizo. Sijuagi ni kwa nini, lakini ndio hivyo tu, inatakiwa iwe hivyo. Sema
Unahisi labda kuna competition ambayo inakuwa inatafutwa.
hapana, ila mimi sitafutagi competition. Naonaga kama watu wengine ndo wananitafutia competition, kwa sababu mi so mzoefu wa promote kazi, eti hii kazi nitaitoa wiki fulani, hii kazi nitaitoa. Naweza nikaposti leo hii, baadaye natoa kazi.
Okay.
Imetoka hivyo. Sijitegemei au si believe sana kwenye views zile eti kwamba Mimi nina uhakika Emoda nyimbo yangu ikiwa na K11 nikiplay sema hakuna asiyejua.
Yeah.
Ni tofauti na wasanii wengine unakuta na K 200 lakini nyimbo yake sijui hata title. Nikiangalia nyimbo ya Dogo Gaspar ina kama K 180 na hivi sijui. Ile nyimbo inasikika na kila mmoja, lakini kuna wasanii wetu hapa nikiangalia chaneli zao zina nyimbo ambayo ina hadi K 300 na sijui nyimbo. Ajabu sana. Ila ndio hivyo, siamini sana kwenye views, naamini kwenye kazi, fanya kazi kubwa tu. Najua alinimisi ndio, na nilifanya vile kwa sababu yao, kwa sababu nilijua tu nikifanya wanaweza akawa wasimisi au wanimisi. Ndio hivyo. Huu muziki ni kama biashara, unaweza ukafanya kazi ukaamini hii ni kubwa, ukitoa watu wakachukulia trash. Yeah. Kuna nyingine unaweza ukafanya ukachukulia hii ndio kwako trash, lakini watu wakapokea
Kwa ukubwa zaidi.
na ukubwa. Kama mimi moja nilifanya nyimbo na Kibebe, ile nyimbo kwangu ilikuwa ni ya
Ni ya kawaida
toke initokee tu, lakini mapokezi yake sasa nikashangaa,
ikawa tofauti na ulivyokuwa unategemea.
hii nyimbo inaenda hivi, kuja kuangalia challenge hivi, naanza kuwa na challenge zaidi ya ma 400 na nasema, hawa watu wako serious. Lakini ndio hivyo, acha Mungu aitwe Mungu na maua yangu nipewe, kwa sababu mimi ndio nilifanya kazi, hata kama nilikuwa siitegemei kwa ukubwa, hata hii pia nilikuwa siitegemei kwa ukubwa, lakini kuna kazi nazoziona kubwa hapo mbele ambazo kidogo tu tuta amsha kwenye industry, tutakuwa vizuri Marekani.
Okay. Poa, nafikiri mapokezi kama ulivyosema, ulikuwa utegemei hivyo, lakini mapokezi ni makubwa anyways. Lakini pia ningependa nijue kuhusiana na hii ngoma. Ni ngoma ambayo imehusisha umewaweka Roc Nation pamoja na Golden Nunda. Lakini kuna sauti ya mdada fulani ambaye anasikika mle ambayo hakuwekwa huku jina lake. Tungependa tujue yule sister ambaye alihusika kuweka zile vocal ni msanii au ni mtu ambaye umechukua tu kwa ajili ya msaada wa kuweka zile vocal?
Hiyo sasa ni habari ya kibiashara kuongelea hayo mambo, maana sidhani kama naweza. Hiyo ni mambo mengine tu nikayaongelea, ni kama kwanza kuweka siri za biashara, japo watu ndio wanatakiwa kucomment na waseme
Sauti imesikika, tumesikia sauti ya mwanamke, ndo tungehitaji tujue pia mwanamke ni mwanamke gani Au ni fire.
Ile nyimbo inaonekana mwanamke amehusika, ndio, na mmemwona mwanamke amehusika ya, lakini kuzungumzia sijui studio nini na nini, hiyo inatuhusu sisi wasanii ya, na mambo mengine background, maana ni nyimbo sio ya sasa wala ya siku hizi, ni nyimbo ya zamani tu, muda wa kutosha nyuma ya. Na nyimbo yenyewe na story ambayo inaeleweka kabisa, huyu anatakiwa iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Kwa siku nataka ku confuse watu na kuwaweka watu vichwa vyuma kutokana na hiyo mambo maybe ina going on.
Okay. Poa. Ningetaka nijue kuhusiana na muziki wako hapa Marekani kwa sababu najua wewe ulianzia muziki tokea kule kwetu kambini. Ninachotaka kujua ni kwamba unamisi kitu gani ambacho kilikuwepo kule kambini hasa kwenye upande wa muziki?
Na mimi sio wasanii wenzangu sana sana, nikimaanisha kikosi kazi kama Special, Rocky, Nyambi, ila Visimba yupo huku. Yeah, ni moja kati ya watu ambao ninakuwaga nawaamini upande wangu, huwa ni nguvu kazi zangu, yani nguvu kazi za kwangu.
Okay.
So sioni kama kuna mashaka kama Special hayupo, Simba yupo sawa. Ya, japo wengine kaza wa kaza kama Edwins dadangu yule na wengine na Misigi, I mean, msiki wa kambi ndio nilipotokea pale. Ni kila kitu ambacho kinaweza kikawa cha kule na kimisi, kwa sababu kule ndo kama nyumbani.
Okay. Sawa, najua experience ya kuperform pia unayo na ulikuwa una perform kwenye baadhi ya matukio kule Afrika, lakini pia naamini ushawahi kuperform hata huku Marekani. Nataka nijue ujuzi wako au experience yako ya vibe za mashabiki ukiwa una perform kati ya huku Marekani na kule Afrika. Wapi kulikuwepo kuna bondi kubwa ambayo ilikuwa inakuwa yani ukiperform mpaka unajisikia yes, hapa na enjoy kuperform kabisa?
Raha performance ni ile tu ujibiwe na watu, haijalishi wanakushangilia au vipi, lakini wimbo wakiwa wanaujua basi ndo raha performance iko hivyo. Ila kote kote kuna vibe zake zipo different. Huku kuna vibe ndio, sema vibe ya huku haiwezi kalingana na kule, kwa sababu kule kuna watu wengi. Ya, kule msanii huwezi ukafika mpirani ukose watu wengi nyuma yako, hapana.
Okay.
Huku ni unaweza ukafika mpirani ukaa tu kama nomo, nadhani nabii ana heshima kwao, kwa tunaelewa, lakini mazingira ya kuperform sioni kama kuna ubaya. Kuna performance zingine nawaona wenzangu, japo nishawahi kama ni mara moja ile na sijarudi tena kuperform.
Okay.
Yani I mean nisha perform kama ni moja na nilikuwa bado na wiki, kwa hiyo nilikuwa na ile energy ya kambini.
Kwa bado mgeni mgeni hivi.
Yeah, niliperform Pennsylvania, sijui Purge, but ndio kijiji chenyewe tulichokiperformia pale sana. Yes. Hapo different ndio, na nyimbo zetu zinaeleweka, zinasikika sawa. Ni kitu nilichokikubali, nilikuwa fikiri labda huku hatusikikagi, kwa sababu niliamini Kongo, Malawi, kila sehemu ambako kuna mbembe ndo ananisikiaga, na kweli wasanii wenzangu wananipigia simu, ambia huku kwetu unatuumiza sana.
Okay.
Kama kwa kuumiza ndio maana ndo nasikika. Lakini huku Marekani nilikuwa sina imani, japo nilijua hao ndo wanatusupport nini, kuna baadhi yao wanatusikia, kwa wale wanaotusikia ndo wale wanatusupport.
Okay.
Yeah, sikuwa na imani kama tunavyosikika hivi, hapana. Lakini mpaka sasa nakuwa tena imani na nyimbo za hapa, kwa sababu naamini kwenye nguvu kazi tuko hapa tutafika sehemu fulani. Juu muziki hapa nao wenyewe wanaanza kuwa wanafuatilia, na hiyo ilitokana na kufika kwetu tu sana sana huko.
Okay. Kuna maneno ambayo yalikuwa yanazoeleka kwamba msanii akitoka kule kwetu camp kule akifika huku Marekani hapo basi atakuwa amezima kabisa. Hiyo ilikuwa imezoeleka sana hasa hapo nyuma kipindi bado hamjaja huku ilikuwa inaongeleka hivyo, lakini mlivyokuja kama kwako kuna Avisimba, kuna Fighter, bado mnatoa ngoma kama kawaida. Zile comment labda za watu ambazo walikuwa wanasema kwamba msanii akitoka kule Afrika akija huku Marekani anazima, zilikuwa zinakujengea kitu gani pale kabla hujaja huku?
Ni zile nilichoshukuru Mungu nilikuwa ni kuprove watu wrong. Wanavyofikiria sivyo tulivyo. Nilipenda sana hicho kitu kwa sababu tu, si kama mimi kwangu lengo langu kabisa, hata wengine wasingelifanya kazi, mimi ni lazima ningeliwa prove wrong kuwa hata huku pia mjini wa kwetu jogoo wa shamba tutaweka mjini huku. Walikuwa wanazoea kusema, kwa sababu nakumbuka kipindi nimefika bado na wiki moja tu, kawa TV moja kati ya TV nafiki sana ikawa imenipost eti
Hivi
Emoda Rebo La Joie kufika Marekani wamezima bado wiki.
Yaani hata nje mimi labda nilikuwa sijatoka vizuri hivyo, naangalia da, sielewi mazingira.
Kwa hata ni ukaanza kuabudu.
Kwa walitaka mimi nizime. Na mpaka sasa hivi nadhani ndo watu pekee wanapambana na kujiaminisha kuwa eti azime kimya kimya. Wakumbuke kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye nilitokaga bila wao na sikuwajuaga hata kipindi nimehaso.
Okay.
Kwenye haso zangu sikuwahi kuwajua yani hata kidogo. Kwa hiyo kwenye haso zangu pia ni zile zile, kama niliwahi kutengeneza watu ndio nikawa na kundi langu kabisa linalonisikiliza mwenyewe. Haijalishi vipi atakuwa ni 1000 hawa anatosha kabisa mimi mwenyewe kujiridhisha kuwa nasikilizwa bado. Kwa hiyo kunizima haiwezekani kwa sababu hawakunitengeneza mimi. Naamini sana kwenye nyimbo hii ya Champion ya madogo walisema hauwezi ukakibomoa kitu ambacho haukutengeneza, na ni wazi kweli ni ngumu sana. Kama hukukitengeneza kitu huwezi ukakibomoa, brother zangu.
Okay.
Ninakuhakikishia huo ni kweli, yeah.
Okay. Sawa. Kuna kitu gani ambacho unakikumbuka labda ushawahi kufanyiwa na msanii mwenzako kama kwa njia hii ya giza? Kuna anayosema kwamba wasanii mmeshaanza ndumba, sijui kulogana, mambo kama hayo. Ningependa nijue kuna kitu gani ambacho ushawahi kuhisi ulifanyiwa wewe kama Emoda.
Ni mambo mengi sana brother, na mziki kule kati ulikuwa upo serious, kwa kulogana ilikuwa ni haki ya, kwa sababu mziki ulikuwa na changamoto na ulikuwa ni moto wenyewe. Ndio hivyo, unajua palipo moshi hapakosi moto brother.
Yeah.
Ukiona sehemu pana moshi ujue pana moto pia pale. Haijalishi huoni moto lakini waamini hivyo. Kwa hiyo walilogana, watu walikutana sana vya kutosha. Na mimi ni moja kati ya watu niliumizwa pia, sema ndio hivyo. Nilikuwa naumizwa na kila nikienda sehemu wananiambia ushauri ni niache mziki, kwa sababu nikwambia before ni mtu ambaye sikataji tamaa, mpaka sasa bado napambana. Ina maana nililogwa, kama ni kulogwa sijui kama nifanyeje, maana ni nguvu ambazo sio za kawaida ya.
Okay.
Nilifanyika mambo mengi sikumjua mhusika wangu.
Okay, kulikuwepo situation gani? Nini kipi kilikutokea ndo ukajua kuwa labda utakuwa umelogwa?
Mambo mengi sana unajua kaka, tusiamini kwamba kwenye kuimba na umaarufu ni kipaji.
Hapana.
Tusiamini kwenye kuimba na umaarufu sio kipaji. Unajua hata uwe na kipaji bila bidii mafanikio hayaweki kambi. Ina maana kuna njia zingine ambazo unatakiwa kujituma tu na kujitolea ambazo sio za kawaida. Huenda sijazungumzia hizo njia zitakuwa ni za mziki huu tu labda kwa sababu nini na nini, juhudi zako, bidii na kujituma kwa kile unachokwenda kukifanya, huenda naweza nikazungumzia hicho kwa namna moja au nyingine. Kujituma kwako, ya kujituma kwako kwa namna moja au nyingine, na itakuaminisha kuwa unaweza ukafika nafasi moja au nyingine. Na sio kipaji wala bahati kuvuma, hapana.
Sawa. Walio na nia kama hiyo ya kuwaloga wenzao, una kipi cha kuwaambia?
Waendelee kupambana kwa sababu unajua waliamini kwenye kuloga watu ndio kuwafilisha kwa namna moja au nyingine, lakini walologeka wengi unakuta wanaendelea tu kufanya. Waliogopa na kukata tamaa waliacha, lakini kwenye uchano kwenye kunahitaji bidii, ili mradi kuwakatisha tu tamaa pia. Ya bidii, wabidiishe. Siwezi nikaasi waache kwa sababu wakiacha ndo unajua changamoto zinatakiwa kuwa ya. Nimefanyiwa mimi, lakini kwangu niliona kuna usawa. Hii ni kunipa moyo niendelee kujituma na kuendelea kuwaonyesha kuwa alichokifanya sio kwamba ndo aliniachisha au ndo wamempiga chura teke. Kwa chura unapompiga teke unamuendelezea safari.
Okay. Hivi hii ni watu wanasemaga kwamba wasanii mnakuwaga na upendo, lakini pale mnapoona mmoja anapiga gap kunaanza kuja chuki za chini chini. Hilo wago naliamini na wewe?
Sio chuki za chini chini. Mimi huwa naamini msanii mwingine anaweza akapiga hatua na sio rapper. Upande wangu ukiwa rapper nitakuwekea kuna jambo kidogo itaniingia moyoni. Kwa nini anafanya zaidi yangu? Kwa nini afanye? Kwa nitaka kujituma na kukutaka wewe kukupinda ubaki chini yangu.
Yeah, okay.
Hapo itaniongezea bidii ya kujituma. Lakini hao wengine wananiambia, wala mimi sina kinongo nao. Na nikiona anafanya kazi nzuri mwenyewe huwa namdm, hata simjui. Nitamdm inbox, wewe congratulations na kazi uliyoifanya. Haijalishi ananiona mkubwa au mdogo, but wale wengi wanaelewa hilo, huwa ni waingilie inbox na kuambia congratulations kwa kazi uliyoifanya.
Nimeipenda kazi yako na unafanya vizuri, kuendelea keep up, na namkaribisha karibu kwenye game la wanafiki. Kama ni mgeni, kama ni mkongwe namwambia oya, keep focus. Ndio hivyo hivyo tu. Yeah. Ila kwenye rapa,
Okay. Okay. Poa bwana, mimi naamini tumezungumza mengi sana na tumefungukiwa, lakini pia tuseme shukrani sana kwa kuwa nasi hapa. Na kitu cha mwisho ambacho ningehitaji kujua ni kuhusiana na posti ambazo zilipostiwa hapa siku zilizopita kwamba Emoda ni msimamizi wa wasanii wa Afrobembe na Bin Justin ni msimamizi wa wasanii wa Afro East Flavor. Nataka nijue kila kitu kina ukweli kiasi gani, kweli wewe ndio, sijui niseme mkurugenzi, sijui nini wa Afro Flavor na yule ni wa
yeah, mimi naweza nikaa na la kuongea hapo. Afro Bembe ni jambo ambalo nimelisikia mwenyewe kwako kwamba linaweza likapendeza, na sio tu kwamba linapendeza kwangu, linapendeza muziki tunaofanya. Bin Justin, ile ni niseme Afro East Flavor ni game ya Bin Justin, lakini Afro East na Afro Bembe ni game ya kila anaifanya kazi, so ieleweke hiyo. Unajua mimi pia siaminiki kama ukiongozwa sana na kilema utafika mbele. Yeah, au kuongozwa na mtu ambaye unajua ukiniongoza unatakiwa uwe unafanya vizuri.
Okay.
Nikifanya vizuri zaidi yako huwezi ukaniongoza kabisa kabisa. Inatakiwa mimi ndio niwe kiongozi wako. Na kiongozi akisema sana kwa sababu ya uongozi, mimi sisemi kwamba mimi ni kiongozi, hapana. Sema kwa sababu mimi ndo nimeanza wazo hilo la hilo jina, naonekana kama ndo kiongozi. Sawa, sikatai kupewa uongozi, japo mimi sipendagi madaraka. Madaraka nayoipenda familia yangu kuniita brother, hiyo inatosha sana kuliko kwenda kuwekwa sijui na nini. Mimi ni brother wa dogo zangu, hayo madaraka nayapenda pia, ndo nayatosha, yananitosha kwa sababu yameanza, Mungu amenipa hiyo.
Okay.
Nizungumzie kuhusu Afro East Flavor, ni ile game ya kina Bin Justin, na ni game ambayo wengi wao hawajui kuimba, hawajui muziki, sijasomea muziki, siujui pia, lakini nikiwasikiliza kwenye sikio langu waimbaji wake najua kabisa hao ni watu ambao hawawezi kuimba na ni watu ambao wanaongea sana, mdomo ni mwingi sana kwao, wanaongea zaidi ya vitendo, so like hawana actions zozote zile kwenye muziki. Na yote ambaye ana action muda huu au ana focus aweza akapendezwa sana. Mimi siwezi nikapendezwa sana kumuona akijiita msanii wa Afro East kwa sababu imejaa na wengi vijana ambao hawawezi kazi, juhudi zao wanajituma ndio sawa, lakini hawana kile kipawa cha kufanya kazi.
Hawana vision.
Niseme tu hivyo, na watu walio wengi walionipinga ni watu ambao wanatoka kwake yeye huyo Bin Justin, kutokana na hilo jina pia ndio walio wengi wananipinga. Waliomwamini yeye Bin Justin ndio msanii mkubwa na ataendelea kuwa mkubwa, kwangu mimi sikuamini hiyo, na ndio maana wananipinga kwa sababu ninakuja kuwavunjia utawala wao, na si vunji utawala. Mimi na keep focus, na keep focus ndio ninachokijua mimi, na wote ambao na keep focus aendelee kufanya muziki, asijiamini sana kwenye majina sijui nini na nini, I keep focus tu.
Okay.
Yeah.
Poa bwana, sisi nafikiri tunashukuru sana kwa muda wako, lakini pia madini uliyoyatoa yanatosha. Nikupe nafasi uongee na mashabiki zako, kuambia chochote kile kwenye Moz Public TV.
Yes, mimi kwangu naweza nikasema tu like waendelee kufuatilia kazi za wasanii wote, haijalishi ni nani anaitoa kazi hapo Marekani, kwa sababu support yao inahitajika na kila mmoja wetu. Waendelee kusupport TV zetu ambazo pia wanajituma na kuangalia kazi za watu kadha wa kadha, I mean tukio zinazotukia hapa kwetu Marekani, kwa kuendelea kupata taarifa maybe kwa ufasaha, kwa ukaribu sana na umapema yale yanayojiri ya sasa hapa Marekani na sehemu zingine ambazo TV zetu zinalenga na kuweka mkono kwa sisi ambao ni wabembe sana sana. Najua na nyinyi wote mnasapoti ni hayo hayo, sema mnaenda huko huko, lakini nyote mpo upande wa wabembe kwa sababu hautaposti na nini. Naona tu siku hizi alikuwepo dada fulani wa Kirundi. Sitaki kuongea huko, lakini nataka kuwaambia tu wasapoti kila mmoja ambaye ni msanii, maana support yao inahitajika na kila mmoja. Siwezi nikasema ni support tu mimi au wa subscribe channel yangu nini na nini whatever, lakini wa subscribe kila channel, ili mradi kama anafanya kizuri anajua hiki ni kizuri, kama anafanya kibaya anakisikia tu mara moja na anakitupilia huko, kwa kumuonesha kuwa tumekisikia lakini hatukukipenda, ili mradi azidi kufocus.
Okay.
Ndio.
Poa bwana, sema tena shukrani kwa mara nyingine tena. Ulikuwa nami Moses King, lakini nilikuwa na rapper Emoda Pap. Kwanza tunashukuru sana na kwenu watazamaji, endelee kusubscribe YouTube channel yetu ya Moz Public TV, like, comment na kushare kwa kupata mambo mazuri mazuri mengi yatakayokuwa yanadondoshwa hapa kila siku. Hatuna la ziada, tuwatakieni siku njema. Chao chao.